Sasa kama mganga ajigangi, mimi najiganga. Ukisikia mtu anakwambia eti huyo mganga ajigangi, mchunguze huyo mganga. Mchunguze huyo mganga, ni mganga kweli au ni msanii? Mganga huwezi ukaniambia we ni mpishi alafu eti chakula kinapikwa ushindwe kula. Tunguri joma, tungura joma, tungura joma hapa kala mashala lingwangwa. Tunguri hapa napopaka naomba niwe na mvuto, hata hao wanaoniangalia yani watamani kunisikiliza mimi, akili zao mawazo yao yote yanifuate mimi. Kisema mganga ajigangi nitakushangaa. Bana, wewe unataka mvuto, sikuuzii hii hapa. Ngoja nikuonyeshe unga wa mvuto wa asili. Huu hapa uangalie, huu hapa. Sikuuzii. Mtaji msanii yoyote unaomjua wewe. Unamjua wewe unataka awe na mvuto. Naituma bure kwa gharama yangu, kwa pesa yangu. Naituma bure hii hapa hii. Alafu niambie mganga ajigangi. Yaani mimi nipike chakula nishindwe kula. Mimi nakuloga hata wewe hapo hapo ulipo na simu yako na navutia na unanikubali. Yaani utake usitake, ukiscroll unarudi kuniangalia. Nafikiri ni kazi ndogo. Sio kazi ndogo ndugu yangu. Mganga lazima ujigange. Eti mganga nishindwe kuwa na hela afu nikwambie njoo nikupe hela. Sasa mimi nimekuja kuuza sura. Lazima niwe na mvuto kama hivi. Ukiniangalia tu nimekuloga. Na huwezi jua kama nimekuloga afu na ninakwambia. Mganga lazima ujigange. Niwe na mvuto. Kokote nakoenda nikisema sauti yangu iwe na mamlaka. Alafu hii mvuto hii unalamba tu kidogo hapa. Wewe unajijua ni msanii. Sitaki unafiki, sitaki hata mia. Mtaji msanii unaomjua wewe. Hii hapa na mvuto unalamba na kupaka hii hapa unga wa mvuto. Hii ni kiboko. Ni kiboko kabisa hii. Na iweka hapa, hebu njoo waonyeshe. Usije ukajua urembo huu. Angalia humu. Hizi ni hazina za hatari wewe. Hebu sogea nifunike. Niambie mganga ajigangi, utanichekesha ni? Sitaki mambo hayo. Mganga lazima ujigange. Mganga lazima uwe msafi, kwa sababu dunia ya leo ni tofauti. Zamani wazee wetu walikuwa teknolojia hakuna, teknolojia hafifu. Leo niambie mganga ajigangi. Yaani wewe sawa sawa uniambie mganga unataka kumpa mtu maendeleo wakati wewe mwenyewe unakaa kwenye banda. Sasa hapo hata nyie mnaoendaga kwa waganga, ndugu zangu, samani sio dharau, takiwa ujifikirie. Yaani kwanza mganga mimi ninavyojua inatakiwa uroge. Yaani hata ukipita hivi watu wanajua mtu kapita, hata kama wa kawaida tu. Lazima kuroga sio dhambi. Au ndio nyie mnadanganywa na ndugu zenu wale, anapuliza mtungi wa gesi unajaa. Huo huo uongo. Sisi waganga ndo wa kweli, wachungaji, mashehe wote tiba asili wanafanya, ila kimya kimya wajionyeshi. Alafu nyie wanawafundisha wanawaambia ni dhambi, shiriki. Haya, kaeni na ujinga wenu hivyo hivyo. Kama unaamini kweli tiba ni shiriki, vitabu ni uwanja mpana mpaka ujue maana. Asante.